Je, aweza kujitangamanisha na witri ya tahajjudi? Aweza tena kuswali witri wakati wa tahajjudi? Kwanza hakuna witri ya tarawehe, witri ni kivyake. Ile witri ni kwamba watu wameswali tarawehe na sasa uswali na nini? Hakuna witri ya tahajjudi wala witri ya tarawehe. Witri ni witri tu, ila Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia la witrani fi lailin, haisihi witri mbili katika usiku mmoja. Nataka tufahamu witri ni ipi hiyo rakaa ya witri? Ile moja, ile moja. Wewe utaswali raka 11 lakini witri ni ile. Au umeswali tatu, ukiwa utaswali tatu kwa mpigo, yani kwa salamu moja na takbira moja, tutaziita zile rakaa za nne. Lakini ukiwa utaswali mbili kisha mbili ni sunna ya witri, si witri. Witri ni ile, kwa maana ni makosa wakati ukiswali zile raka mbili kama mbili ukisema uswali rakaatal witri, haiwezekani rakata kisha ziwe witri. Ni kitu kimoja. Ukisema ta nimekuwa ngapi? Iko mbili moja, mbili moja ni wamefungana, mmoja amefungwa mbili, mmoja amefungwa, lakini mbili iwe ni moja, haiwezekani. Kwa hiyo zile mbili ni sunnatal witri, zile nane ni sunnatal witri, ile moja ndio rakaatal witri. Na ndio utaona sisi kwenye tarawehe zetu ile mwisho sema rakaatal witri ajarakum, manake ndio sasa ndio hii ndio witri, hii ndio witri. Kule kwetu Hadhramuti husema autiru yarhamkumullah. Ikifika nusu ya Ramadhani husema autiru aqnitu yarhamkumullah, hukumbusha na imamu, manake usisahau kunuti. Ndio kwetu Hadhramuti. Sasa waweza kusema kwenu wapi? Kenya ni dual citizen. Zamani ungeambiwa hapa Matiang'i kesho angekutumia rudi zako. Sasa dual citizen tu, sema tu na wewe ukitaka sema kwetu Canada, bora kukubali na wao huko. Tumefahamu? Sasa je, bora uswali witri pamoja na tarawehe au uswali witri pamoja na tahajudi? Manake huyu fikra yake alikuwa anaona tarawehe na witri yake na tahajudi na witri. Ujue kwanza la witrani fi lailin, hakuna witri mbili katika usiku. Witri ni ngapi? Moja tu, na witri ni ile raka. Wewe huku swali mbili, ile moja iweke mwisho wakati wa tahajjud. Sasa umeswali huku umesahau. Wajua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ij'alu akhira salatikum alwitra. Wewe piga piga piga, mwisho yatakaomalizia kwa swala gani? Witri, swala ya mwisho. Sasa kuna watu hulala bahati nasibu. Unajua kulala bahati nasibu, aweza ainuke, aweza akanena haa, nsije nikakosa nkalala bila witri, akaswali witri. Kisha kwa hiyo bahati akainuka. Sasa na huku twamwambia uzuri, wewe swala ya mwisho wewe ni nini? Yani ukiswali witri usiswali tena, ameshaswali witri. Je, aswali? Naam, fanya hivi. Sikiliza vizuri mimi. Baadhi ya wanazuoni wametuambia yafaa kuvunda witri kwa witri. Nimekwambia witri ni raka ngapi? Na nimekwambia kwa siku usiku mmoja haifai witri ngapi? Sasa wewe ukiinuka mwanzo swali raka moja. Kwa nia ya nini? Kwa nia ya nini? Witri. Na kule umeswali nini? Witri. Moja na moja zimekuwa ngapi? Kwa hiyo ushaivunja witri. Kwa hiyo kama wewe hujaswali nini? Kama wewe bado hujaswali nini? Kama hujaswali witri, endelea na zako zile, mwisho utaipiga nini? Witri. Kwa hiyo hii yaitwa kuivunja witri kwa si ile ni moja, mpe tena mwenzake moja, zimekuwa moja na moja, ngoma draw. Bado utatafuta ushindi, maana ile witri ndio bao ya ushindi. Kwa hiyo piga mabao yako, mwisho ile moja ya witri kwisha. Tumefahamu? Lakini hapo tumefahamu vizuri. Haya, Naam,